Hali ya siasa nchini. Hiyo ndo ajenda ambayo maudhui yake na maazimio yake tunataka kuwasilisha kwenu. Katika ajenda hiyo, pamoja na mambo mengine, kamati kuu ilijadiliana kuhusu vikao ambavyo vimealikwa na ofisi ya msajili. Kuna kikao ambacho kimealikwa leo na ofisi ya msajili kupitia Baraza la Vyama vya Siasa, kinafanyika leo, kimeanza saa 5 asubuhi Dodoma. Na kuna vikao ambavyo vimealikwa, kinaitwa kikao cha wadau kitakachofanyika tarehe 21 na tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka huu Dodoma. Hasa mambo hayo yalijadiliwa jana na kamati kuu na tuliyajadili kwa kina, tukayawekea maazimio ambayo tunataka kuyawasilisha kwenu. Sasa na kwa nini kwanza tunataka tumejadili hayo mambo? Kikao cha msajili cha tarehe 21 na tarehe 22 kinaitwa kikao cha wadau cha kujadili changamoto za utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Tumejadili swala hilo kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza ni kwamba hakuna chama cha siasa ambacho kimempelekea msajili kwamba kuna changamoto ya utekelezaji wa sheria hiyo. Hakuna chama kilichopeleka malalamiko hayo. Pamoja na kwamba hiyo sheria imevunjwa kwa miaka 6. Rais Magufuli wakati ule alipotoa tamko la kusitisha shughuli halali za vyama vya siasa, maana yake alikuwa anaahirisha sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92, maana yake alikuwa anaivunja hiyo sheria na msajili alikaa kimya. Lakini baada ya Magufuli amekuja Rais Samia, naye akaenda njia hiyo hiyo, akasema kwamba shughuli za vyama vya siasa, yani mikutano ya vyama vya siasa isubiri kwanza. Maana yake alikuwa anaahirisha hiyo sheria, maana yake alikuwa anaivunja hiyo sheria. Sasa leo vyama vya siasa vimekuwa vikilalamika kuhusu uvunjwaji wa sheria unaofanywa na polisi, unaofanywa na serikali. Msajili amekuwa kimya. Lakini leo anataka kutualika tukajadiliane anazoziita changamoto za utekelezaji wa sheria hiyo. Hasa sisi kama chama cha siasa tunaona kwamba sheria iliyopo pamoja na mapungufu yake inatakiwa kufuatwa na kila mmoja wetu, na ndio utaratibu wa kisheria. Nchi yoyote inayoheshimu utawala wa sheria inafuata sheria pamoja na mapungufu yake, na zikionekana zina mapungufu zinapelekwa kwenye vyombo stahiki, zinarekebishwa. Lakini hatuwezi kukutana wadau chini ya msajili tunajadili changamoto za kutekeleza hiyo sheria. Hatutaki kualikwa kwenda kujadili namna ya kuvunja sheria. Sisi kama chama cha siasa tumesajiliwa na tumejifunza kufuata sheria na tunaamini utawala wa sheria. Kwa hiyo sasa, baada ya majadiliano kwenye ajenda hiyo inayohusu mikutano iliyoalikwa na msajili, maazimio ni yepi? Kamati kuu ilifikia maazimio matatu ambayo ni yaseme. Azimio la kwanza, tumesema kwa ujumla tutashiriki vikao vinavyoitwa na msajili kama maonevu yanayofanywa na serikali dhidi ya Watanzania, dhidi ya vyama na dhidi ya CHADEMA yataondolewa. Kwa vikao vilivyoalikwa hatutashiriki mpaka mambo yafuatayo yafanyike. Nirudie vizuri hapo. Vikao vilivyoalikwa cha leo hatukushiriki, cha tarehe 21 na tarehe 22 vyote hatutashiriki mpaka mambo yafuatayo yafanyike, ambayo tunadhani na ni kweli kwamba ni uonevu mkubwa unaofanywa kwa Watanzania, unaofanywa kwa vyama vya siasa na unaofanywa kwa chama chetu. Uonevu wa kwanza ambao tunataka uondolewe kabla ya kushiriki kikao chochote ni zuio haramu ambalo limefanywa Na serikali kwa shughuli halali za vyama vya siasa. Vyama vya siasa vimezuiwa kufanya shughuli zao halali za mikutano ya hadhara kinyume na sheria. Maana yake serikali imevunja sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92 na marekebisho yake. Tunataka kamati kuu, tumekubaliana kwamba ili tuweze kushiriki kikao chochote kinachoandaliwa na msajili, lazima zuio la vyama kufanya mikutano ya hadhara liondolewe, ili tukienda kwenye vikao na msajili tuende kama vyama huru vinavyofanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Tusiende kama vyama vinavyotoka mahabusu, maana sasa hivi vyama viko mahabusu. Haviwezi vyama vikatoka mahabusu vikaja kwenye kikao kisha vikarudi mahabusu. Tunataka zuio haramu lililowekwa kwenye mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa liondolewe ili vyama vifanye kazi zao kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ambayo ipo. Tutakwenda kujadiliana nao tukiwa vyama huru. Hatuwezi kwenda kujadiliana nao tukitokea mahabusu. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi kama CHADEMA hatuwezi kwenda kwenye vikao vya msajili mpaka mwenyekiti wetu Freeman Mbowe aachiwe bila masharti yoyote, kwa sababu Watanzania wanajua, serikali inajua na dunia inajua kwamba Mbowe sio gaidi, kwamba Mbowe amebambikizwa kesi ya ugaidi ili akae ndani kwa lengo la kumtesa. Hatuwezi kwenda kwenye vikao kujadiliana chochote kile wakati kiongozi wetu yuko ndani anaendelea kuteswa bila sababu yoyote. Tunataka huo uonevu uondoke. Uonevu huo haujaondoka, hatuwezi kwenda kwenye vikao vya namna hiyo. Hatuwezi kwenda kwenye vikao wanavyoita vya kujadili kuponya majeraha wakati kuna watu wengine wanachunwa ngozi. Tunataka serikali ifute mashtaka ya kubumba waliyemtengenezea mwenyekiti wetu, atoke awe mtu huru, ili kama kuna vikao tunakwenda tuende tukiwa pamoja naye. Hilo ni la pili. La tatu, wakati na baada ya uchaguzi, wakati na baada ya kilichokuwa kinaitwa uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambao kimsingi nilishasema hapa yalikuwa ni mapinduzi, hakuwa uchaguzi. Viongozi wetu, wanachama wetu waliyekuwa wagombea wa udiwani wamewekwa ndani kwa mamia. Mfano tu, kwenye gereza la wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe kuna viongozi na wanachama wa CHADEMA 40 kwenye gereza moja. Wana zaidi ya miezi 12 kwenye gereza lile, wamebambikiwa kesi ya mauaji, uhujumu uchumi